Hapa tulipo ni Ubago ambapo ni kwenye tukio la mazishi ya askari ambaye usiku wa kuamkia leo hii aliuawa pale katika sheli ya Tunguu na watu ambao waliomvamia. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika hapa ambapo anapozikwa na kufanikiwa kuzungumza na Captain Sabri ambaye ni mkuu wa operation wakala wa ulinzi JKU, na hapa anatueleza misimamo yao ya jeshi na ni kitu gani ambacho walichokwenda pale wakagundua, kwa sababu wakati tukio lile limetokea, Ayo TV ilipofika pale ilishuhudia baadhi ya vitu. Miongoni kati ya vitu ambavyo tulivyoshuhudia ni receiver za kamera za CCTV kamera zimeng'olewa, kwa maana kwamba waliofanya tukio wameweza kuondoka na kile kifaa ambacho kinaweza kuhifadhi yale matukio yote ambayo yalikuwa yanarekodiwa pale. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Aliyefanyiwa hivi si nazi kama imeanguka tukaiwacha hivi hivi ipite tu. Aliyefanyiwa hivi ana familia mbili, ana familia ya aliyezaliwa, lakini taasisi imemlea mpaka amefikia hapo walipokatishiwa uhai wake leo. Kwa hivyo tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tutapata taarifa zao na tutakamata na tutapeleka mahakamani.
Baada ya kufika eneo la tukio, mligundua nini? Maanake sisi tulienda pale tukaona kamera zimekuwa upande na nini na vitu kama hivyo. Nyinyi kama jeshi, baada ya kufika pale, nini ambacho mlichogundua kwanza eneo la tukio?
Kwanza tuligundua kwamba walifanya kweli ile tukio na walikata ule ushahidi wa kamera ambazo ziko pale kituoni, na tukakuta mwili tayari umekushalala. Kwa hivyo jambo la kwanza tulipata uhakika kwamba kweli tumevamiwa na wamewahi kuondoa ule ushahidi wa moja kwa moja ambao wao watu fulani kwa tumewapata.
Nyie hii taarifa mliipata kwa njia gani?
Mimi kama ofisa wa operation na msimamizi mkuu wa ulinzi wa shughuli za ulinzi za JKU, nilipigiwa simu na mlinzi wangu ambaye yeye alijeruhiwa katika njia za kutafuta msaada. Aliwahi kunipigia mimi simu ili niwahi kwenda kutoa msaada. Wakati nafika pale tayari ile tukio limeshamalizika, na nimefika pale kama majira ya saa 9 kasoro dakika 10 hivi. Wakati tukio limefanyika kama saa 8:30, saba, saa nane na nusu, nane dakika 20, 10, 20 mpaka 30. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa, kwa sababu ndio operation, lazima nifike katika eneo la tukio.
Na tumeona pale receiver zile za kamera zimetolewa kwa ajili ya kuondoa ushahidi. Kwa uzoefu wenu labda kama jeshi, mnaona hawa ni waliofanya hili tukio ni watu wa aina gani?
Ni tunaweza tukasema sio almost sio majambazi, tukasema majambazi kwa nchi yetu ilivyo hatuwezi kuamini ni majambazi, lakini tunaamini ni kikundi cha watu ambacho waliweza tu kuwa bypass askari na kufanya walichokifanya. Na sisi wanajeshi tunaamini ukitegwa na ukiingia katika mitego, kunakuwa hakuna ujabari katika mitego, lakini tunafanya jitihada ya kuwatafuta na tutawapeleka mahakamani.
Kuna sasa hivi jamii nyingi imekuwa inasikiliza kwa JKU itazungumza nini kuhusiana na tukio hili, labda ukazungumza.
Kwanza nataka niwatoe hofu sisi kama walinzi. JKU iko imara, iko imara na hatutaweza kuliachia salama hili. Na kwa sababu hatuwezi kuliachia salama, limetufika sisi. Sio sisi tu, chombo chochote cha ulinzi na usalama kinapofikwa na swala kama hili, serikali inakuwa haiwezi kuwa linafumbia macho. Kwa hivyo sisi JKU tuko imara zaidi ambavyo labda watu wanaweza kusikia sikia. Sisi tuko imara na hatujatetereka. Na ndio maana tunasema kwamba suala hili hatutalifumbia macho. Tutalichukulia, tutalifanyia jitihada za kila aina. Zanzibar ni salama. Na ule msemo unasema Zanzibar ni salama, atakaye na aje, maana yake tunaashumu atakayeshindwa kukaa salama Zanzibar itamshinda. Sasa hawa wameshindwa kukaa salama Zanzibar. Kwa sasa tunajua watakuwa wanahangaika, lakini tutawashika.
Haya,
Kwa upande wa tukio hili, ni tukio la ngapi labda kwa walinzi wenu? La kwanza ama lilishawahi kutokezea nyuma?
Kwa tukio kwa mfumo kama huu halijawahi kutokezea ndani ya JKU, ni tukio la mwanzo, na ndio maana tunasema hatuwezi kushindwa, na ndio maana tuko imara. Kwa hivyo hili ni tukio la mwanzo na tutadili nalo vizuri tu.
Saidi
afande, mimi nataka niulize kwa upande wa wale ambao yule majeruhi na alofariki
lile,
Na mimi ndio nilikuwa niulize hivyo.
ilikuwa ni tayari wameshaajiriwa au wale ni wa mkataba? Kwa tunataka ufafanulie zaidi kwa hapo kwa wale wote wawili.
alafu Saidi lile la kumesambaa mapanga, uvamizi umetumika kwa njia.
Ndio nilikuwa natafuta hapa maswali hapa.
Subiri kwanza alijibu hili.
Watu.
Kwanza ni askari waajiriwa, na ndio maana wamekabidhiwa moto. Huwezi kuwa umekabidhiwa moto, silaha ya SMG ni silaha ya vita, huwezi kumpa mtu ambaye alikuwa hajaajiriwa. Wale ni waajiriwa, na ndio maana wamekabidhiwa silaha ya moto. Na kuvamiwa kwa mapanga na shughuli nyingine ambazo wao wamezisikia, hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba tumekwenda kituoni tumekuta mapanga. Sisi hatujakuta mapanga. Tunachokiamini ni uvamizi ambao mtu akija kuvamia anaweza kuja na kila aina ya silaha, lakini hawajaja na silaha ya moto, bali wao wamekuja na wingi wa watu. Na ndio maana tunasema kikundi cha watu wamejaribu kuwavamia askari wetu, na askari mmoja wamemuondolea uhai wake kwa sababu ya kuwavizia. Tunarejea tena kusema katika suala la kuwavizia hakuna ujabari. Ukiviziwa hakuna ukamanda. Na ndio maana siku zote kwenye vyombo vya habari mnasikia watu wameviziwa, wamefanya kitu fulani, wameviziwa, wamefanya kitu fulani.
Ndio, kwanza hali ya mwenzake inaendeleaje?
Kiujumla yuko vizuri, anaendelea vizuri, kwa sababu baada ya kutokea lile tukio amepata matibabu, tumemuondoa eneo la tukio na yuko chini ya uangalizi mzuri, anaendelea vizuri, na tunashukuru kwamba hajapoteza chochote katika viungo vyake.
Lakini ipo hospitali bado eh?
Yuko chini ya uangalizi wa daktari.
Na wakati huyu mwenzio anashambuliwa, huyu mwenzio yeye alikuwa wapi na kwa nini hakuweza kusaidia kuondoa hicho ambacho kinachoendelea?
Katika kuvamiwa kuna uvamizi wa mambo mengi, yani kuna uvamizi wa kila aina. Tunachokizungumza, walivamiwa na walivamiwa na kikundi cha watu. Sitegemei sana kama utakuwa umevamiwa unaweza kutoa msaada. Manake kuvamiwa unakuwa hujajipanga, unakuwa huna utayari wa kwamba naweza kuvamiwa au la. Lakini watu walikuwa wamekaa katika maeneo yao vizuri. Walichotakiwa manake wao waliwabahatika kuwaona na kuwavamia.